Damu ya Yesu husafisha kabisa, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Hello, hello my good people. Hello everyone. So far so good. I'm good guys. Ukiona nikiimba ni ile furaha iko ndani yangu after kujua that Mungu ako na nguvu na Mungu hajawahi tuahidi akarudi akatugeuka. Akipanga anaenda na wewe, anaendanga na wewe guys. Guys tumeona Linda ameteseka sana, Linda amelia sana, Linda alikuwa anaangalia anaona mwisho wa mtoto wake, lakini Mungu na yeye alikuwa anaona mwanzo. Mungu alikuwa anaona mwanzo wa huyo mtoto. Guys, maombi. Huyu Mungu usiwahi sahau Mungu guys. Usiwahi sahau kumshukuru Mungu kila siku. Unaona mtoto ameokolewa, kisu ikiwa juu. Kwa watu wa Illuminati unaona tu ndio hawa. Na aka kamganga kako tu hapo kanataka pesa. Kanataka pesa. Na sababu huyu mganga anasema hawakuwa pamoja na hawa watu. It's like hawa watu walikuwa pamoja. Ni kama huyu mganga ndiye alikuwa amezika huyu mtoto mahali alikuwa anazikuliwa na True K. If you can remember after Linda kuambiwa mtoto wake amekufa na kuonyeshwa mahali kaburi ipo, wakati walienda kuchimba ile kaburi, kuna tule tu vitu twenye tulitolewa ndani tunakaa tukuni tukiwa tumefungwa na kitambaa ya red. Guys, hiyo ni uchawi. So huyu mganga mwenye alikuja wakati tu walifika, huyu mganga ni lazima akuwe anafanya kazi na hii kikundi ya Illuminati. Huyu ni kama ndiye alikuwa ameenda kuzika huyo mtoto. Huyu ni yeye alikuwa ameenda kuzika tule tukuni saba. Shetani hakuna kitu chenye afanyangi na chenye anafanyanga hakina nguvu, not unless ukuwe hata wewe uko so much weak. So anasema hawakuwa pamoja, ati ni kukuja amekuja kusaidia hawa, lakini hapana. Hii inaonyeshana ukweli, ni kikundi moja walikuwa wanafanya kazi pamoja. So yeye anakuja akikujia pesa yake nayo sijui walikuwa wamepromisiana wapi na True K. True K anasema ni mtu alisaidia mahali wakiwa wamekuamana, lakini alikutana na huyu mganga akampromise 100,000. Guys, usiwahi fanya promise na shetani. Afadhali kunyamaza kuliko kuweka maagano na shetani, kuweka maagano na mganga. Hiyo ni kitu atakufuata na atakuwa na kutokelezea kila mahali akikuona. Hebu angalia venye mahali, yani mahali roho ya huyu mtoto ilikuwa, lakini Mungu wetu ako na nguvu kuliko ile miungu ingine yote. Yako tu hapo analilia pesa, analilia pesa, analilia pesa. Na hawa wanakuja wakisema hii ilikuwa agano kuwa tumwage huyu mtoto damu ndio yule mzee apewe utajiri. Mnaweza kumbuka baba ya huyu mtoto alisema ameuza huyu mtoto ndiye atolewe kafara ndio waweze kupata mali, ndio waweze kutoka kwa ile umaskini ambayo wamekuwa nayo. So ndio hawa Mailuminati na wao wanasema huyu amewaangusha, sababu hiyo sio yenyewe ilikuwa agano. Agano ilikuwa mtoto wa mwagwe damu na ndio waweze kupeana utajiri. Lakini Mungu wetu ako na nguvu. Na kama tu venye Linda ameambia hao that Mungu, damu ya Mungu ilimwagika msalabani kwa ajili ya dhambi zetu na hakuna dhambi ingine. Guys, hakuna damu ingine inafaa kumwagwa. Damu ya mwisho ya kumwagika ilikuwa ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, yenye ilimwagika msalabani. Hiyo ndio ilienda kutulipia deni zote. So hakuna damu ingine inafaa kumwagika. Hata Mungu afanyi yangu covenant ya damu. Hauwezi atisema ati acha nikachinjie Mungu. Unachinjia Mungu nini? Agano ya Mungu unafanyanga agano na Mungu na tithe na kitu fulani. If God will do this, I will do this. Mungu ukifanya hivi nitaishi kwako milele.
Mungu ukinifanyia hivi nitaishi kusimama na neno lako. Those are the covenant. Mungu ukifanya hivi nitafanya kitu fulani kwa nyumba yako. Those are the covenant we used to make with God. Na it good that Linda ameweza kuwakumbusha kuwaambia ati damu ya Yesu tu ndio iliyomwagika msalabani na hakuna damu ingine ambayo tutakayomwaga. And I'm happy sababu hata kama alikuwa kwa ile uchungu bado alikuwa anatoa neno moja, alikuwa amebaki tu na lile neno la damu ya Yesu. Guys, nimeona akipigania hiyo mtoto nikajikuta hadi mimi niko pale, ni kama niko hapo, naona hata mimi nikimpigania. Guys, huyu Mungu mi kai, ishieni Mungu, akiacheni tuishie Mungu guys, sababu ni kumbaya si kwema. Huyu mtoto kama si maombi, mliona mara ya kwanza venye waliingia, mjue hata shetani anaonanga guys. Venye waliingia kwanza, walichukua Mama Derrick wakamrusha kwa maji, ndio walikuwa najua ako na nguvu pia, so wakishikana na huyu ama wakati Linda atadidimia sababu ya ile uchungu, huyu ndiye atasimama na yeye. So walikuwa wanataka kumchukua kwanza wamfiche, ndio waweze kufanya nini? Ndio waweze kufanya mambo yao. Lakini Mungu na yeye akampigania, akatumana mtume, mtume akakuja akasaidia, ndio yule Mama Derrick akaweza kuokolewa. That is the way Mungu wetu anafanyanga kazi. Mungu wetu hata tukiona ni kama Mungu amenyamaza, Mungu hakuangi amenyamaza. Na maandiko ilituambia ikasema that waganga wanafanyanga kazi na roho za waliokufa, lakini Mungu naye anafanya kazi na walio hai. So hata waifanya kazi na waliokufa, sababu waliokufa hawana nguvu. Tunaona Nguko Wangule ana shida kwa majeneza kule kwa makaburi, sababu wanafanyanga kazi, wanatumia nguvu ya waliokufa. So mganga hananga nguvu guys, na tusiwahi danganywa, asiwahi kukuta mahali ukakuwa umeishiwa na nguvu. Omba until something happen. Pray, never, never, never stop praying. Pray until something happen. Omba mpaka milango ifunguke. Kuna watu najua guys, do you know there are some things people go through in life without knowing that kuna ushetani ilitumika mahali, without knowing that kuna mahali uliendewa, without knowing that wale matajiri ambao walimeza utajiri wako bado hawataki kuachilia. But when you pray, Mungu atamake ile shetani iweze kutabika utajiri wako, sababu kuna agano pia inaekangwa ndio uweze kumalizika. Guys, I know kuna watu wako mahali wanateseka, wanateseka na familia zao, wanateseka. Mtu amefanya kazi apati pato lake, anapata pesa, unakuta pesa inaisha tu, hajawahi fanikiwa, lakini kumbe ni mtu alikuendea. Kumbe ni mtu alikufanyia ile kitu, kumbe ni mtu alienda akaweka maagano na shetani, wewe usiwahi barikiwa. So pray until something happen. Omba mpaka milango ifunguke. Guys, tumeona wakati Linda ameona hiyo ni kisu, ameanza tu kuita damu ya Yesu, lakini hawakuwa wanajua that hata ile Biblia yenye wamebeba ni silaha inaweza wapigania. Mama Derrick amekuja na hiyo nguvu na ile Biblia. Mumeona hata wamewesti hata dakika 5, hawakuwesti hata dakika kidogo, sababu ya hiyo power. Hata kama uko na nguvu ya maombi, pia hii Biblia ni silaha. Hiyo ni silaha imewapigania sana. Linda alikuwa amefinyilika na ni vizuri. That why I used to say every time I have a prayer partner, pray to God to give you a prayer partner. Ndio wakati wewe utadidimia, the prayer partner will be able to raise you. Hapa Linda alikuwa amedidimia sababu ya ile uchungu. Tunajaribu kumwelewa guys, tunajaribu kuelewa chenye amekuwa anapitia, lakini Mama Derrick alikuwa pale kama backup yake. Amekuja tu mara moja na kuita moto kutoka juu, ameitisha moto kutoka juu na silaha akaishika vizuri. Hao watu hawajamaliza hata dakika 2 hapo, sababu in God we have powers. Mungu anasema tuko na nguvu. Tuko na nguvu ya kukanyanga madhabahu yote ya shetani. Ati hata kama tutapitia juu ya nyoka, ile sumu ya zile nyoka haitatudhuru, sababu tuko na powers.
So zile nguvu za wale watu hazingewadhuru sababu wako na powers. Guys, these are the days of Elijah. If you can remember, Elijah akiitisha moto na ile miungu nayo ikaanza kulilia Mungu wao, lakini Mungu wa Elijah alishusha moto. Hata kama alikuwa amemwagilia ile miungu maji, Mungu alishusha moto na akamaliza ile miungu. That is what is happening nowadays. Mm? That is what is happening nowadays. So if you remember hizo enzi za kina Elijah in the Bible, you get more stronger in prayers. Mm. So guys, for me I'm so happy and I know even Linda is so happy kuona. I was waiting for that moment. Nione tu Linda ameshika huyo mtoto wake hivi to ashame the devil, to show the devil that he has no power. Mm. Kuonyesha shetani that ana chake. Nilikuwa tu nangoja that moment nimuone tu ameshika huyo mtoto wake, sababu uchungu wa mtoto aujuaye ni mama. Mm. Mama tu, mwanaume ajuangi uchungu wa mtoto. Mm. Guys, I was waiting for that moment. I was waiting to see, nione tu Linda ameshika huyo mtoto. Guys, I was praying for them day and night. Sometimes I was trying even to call True K, at least we pray together, but it like alikuwa so much busy kwa calls. Ulikuwa unapiga call unasikia iko busy, iko busy, iko busy. But still I was praying to them. And I had faith that huyo mtoto atapatikana. Hata wakati Mama Derrick alibebwa, nilijua tu hii ni majaribu. But with God everything is possible, guys. Tukiwa na huyu Mungu kila kitu inaendanga sambamba. So you are there, trust in God. Mm. Trust in God in everything, and God is going to make a way and to make everything go through and go well. Thank you so much, guys. Nawapenda sana. Thank you for those who are watching my videos. Thank you so much for watching. Thank you so much for those who are subscribing. Thank you so much for the returning subscribers. I love you so much, guys. Let us meet to the next video. I love you guys.